Ungevaa kiatu cha Mungu, Mungu na mimi nitembee katika hatua zako, usingekubali kutembea na shangazi yako kwenye hatua zako, maana unajua na roho mbaya kama ulivyo na wewe. Ukishaingia kwenye kuhukumu watu, manake na wewe kuna shida iko kwako. Ukishaingia kwenye kukejeli watu, manake na wewe na shida. Ukishaingia kwenye kuto kupenda watu, manake wewe una shida. Mungu wetu hana shida, anachunga kondoo wake wanaostahili kuchungwa, na wewe uwe mkondoo unayechungwa. Yes, nimechoka ya maisha. Maisha usiyachoke, choka vinavyokusumbua ndani yako. Maisha yapo tu ya kila mmoja. Mimi mpaka lini? No, Mungu yupo kwa ajili yako, ila wewe ndo haupo kwa ajili yake. That's why mambo ni magumu. Tuko pamoja. Mungu hajawahi kumwacha mtu yeyote ambaye anachungwa ndani ya kundi lake. Hata akiamua kukupitisha, atakupitisha kwa maelekezo. Alipompekea akampeleka Ezekiel akasema, "Tembea, nenda kwenye hili bonde, tazama." Alimpeleka, tazama unakopitia, lakini unaweza kuumba tena, unaweza kuongea tena, vitu vikatokea. Why? Na kuchunga. Najua hapo unapita, gongo lako na fimbo yako yafanya nini? Yanifariji. Why? Kwa sababu anakujua na anakuchunga, anakuchunga.